Pale hapa juu nimekuandikia A2, na maana ni automatic gear namba 2. Nikasema kwamba ukitaka labda utoke namba 1, unaichukua hii gear lever hii unaishusha chini. Kwa maana hapo unakuwa umeendeshea A1 automatic gear namba 1. Ukitaka uibadilishe hiyo automatic uleta kwenye manual, ambapo manual unaendesha kwa kuipush button, either upandishe juu kama unaingiza gia hii hapa, hii nani hii gear lever unaipush juu hivi, unakuwa kama hapo unaingiza gia. Ukisukuma chini unakuwa unapunguza gia. Kwa mfano hapa nimeipush juu hivi, kule imekuja kwenye A, ilikuwa A1, sasa imeshakuja A2. Nikisukuma chini hivi kule imekuja A1, maana imeshatoka kwenye 2 imekuja kwenye 1. Kwa hiyo nikitaka nibadilishe nitumie M1 automatic gear namba 1, na press button hii hapa hii, ambayo hii button hapa juu kuna A, chini kuna M. Kwa hiyo ukibonyeza hivi ndani tayari pale inakuja kwenye dashboard pale inakuja M1, maana ni manual gear namba 1. Kwa hiyo hapa sasa nakuwa nikitaka kuendesha nakanyaga mafuta huku nikiangalia nini rotation hii hapa, rotation gear, ambayo sasa ni labda nataka nibadilishe ikifika labda kwenye hapo hapa ni 10, 11, kibaa 12. Kwa hiyo naivuta kwa juu hivi, nivuta hii gear lever kwa juu hapa. Kwa hiyo itakuwa nabadilisha gear kutokana na nini, na mfumo huo.